Na kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Young Prisons wakiwapokea Fountain Gate Princess umemalizika kwa Fountain Gate kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Nipo na mwalimu hapa, nimekutana naye, mtu hatari, mtu mbaya, mshabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mwalimu, hatujakutana siku nyingi, nimefurahi. Asante. Mambo vipi?
Sio ndugu mzima.
Fresh.
Mambo ya saba, niko fresh mzee baba.
Bwana, unanenepa sasa hivi. Sasa hivi unanenepa. Yaani kutokukutana wiki mbili tu hizi mwalimu unanenepa. Siri ya kunenepa kwako mwalimu ni nini mwalimu?
Yaani jambo la kwanza kuliko wote nataka nimwambie ndugu kaka yangu Engineer Hersi. Yaani kitambi hiki ni kwa ajili yako wewe. Baada ya kuleta ile mijitu kweli kweli. Yaani hii yote ni furaha kwa ajili ya engineer. Yaani namwambia engineer, yaani usifunge Ramadhani hii, mimi nitakusaidia kufunga kwa sababu hauna dhambi. Yaani wewe peponi. Yaani muda huu mimi ninavyotembea hivi nanenepa kwa ajili yake yeye. Yaani ni furaha kwa ajili yake yeye. Kwa yeye ndo amesababisha yeye. Na mimi msimu huu kwa na furaha ndugu yangu. Wewe ndo mtu wa kwanza unaniambia, si ndio? Nikwambia katika ngao ya jamii, nikwambia pale msimu huu Yanga asipokuwa bingwa niende gerezani kakae miaka mitatu, miezi mitatu. Nakumbuka? Na nikwambia Yanga asipokuwa bingwa
Kwa namna unavyoangalia safari yako ya kwenda gerezani inakaribia.
Gerezani? Yaani mimi sasa hivi nitadunda mtaani mpaka nyota watanichoka. Kwa sababu kwa ajili nilikwambia tu, kwa sababu nimwambia na engineer. Kwa mimi bwana, mimi nitaenda gerezani kwa ajili ya timu yako. Akaniambia mwalimu usihofu. Ndio yale mambo yanatokea. Si umeelewa? Mimi gerezani siendi na kunyongwa sinyongwa. Kwa Yanga hii nishachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yaani sasa hivi mimi hapa ndo napanga barabara za kutembeza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara nitapeleka wapi? Lakini jambo lote sitakuwa na raha kokote kabisa mpaka tarehe 30 bado nipige mtani. Yaani sipopiga mtani mimi sina raha. Yaani ubingwa sinishachukua, ngao jamii nishachukua, ligi kuu nachukua na FA nachukua. Umeelewa? Lakini sipopiga mtani tarehe 30 mimi sitakuwa na raha. Kabisa kabisa kabisa. Yaani ile pila si soft makeup, si pila biliani, si pila mchaka mchaka, litakuwa ina maana kama sipopiga mtani tarehe 30. Lakini nataka niwaambie tu TFF msailishe hii mechi. Yaani msailishe kabisa tarehe 30 mtani aje. Tumuoneshe.
Umeona kama unawasema wasailishe, umeona kitu gani ambacho kinaashiria kwenda kusogezwa mbele labda mchezo huu?
Sio muandika barua TFF. Wameandika barua nataka mechi eti wailishe tarehe 5. Tukamwambia hivi hapana. Kama mechi mnailisha iwe ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara. Yaani pale tunapopewa ubingwa pale ndo tukabidhi ubingwa tuvesha medali. Kama unachotaka ni hicho. Lakini tarehe 30 iwepo. Unajua tarehe 30 ndo inavyofuata maana yake akuja May Day, si ndio? Kwa maana yake sisi tumesema tarehe 30 baada ya kumpiga mtani maana tunakuwa bingwa. May Day ile siku ya wafanyakazi ndo kombe tunaitambaza kote na mashati yetu. Yanga bingwa mara 28, si umeelewa eh? Na kipindi hapo ndo shamleta Adebayo ashakuja, Musa ndo anakuja naona atambulisha Yanga pale, akina Kiza ashatambulishwa pale Yanga, si umeelewa eh? Tuko mbele pale mbele tutambeba engineer hivi mjuju, bingwa mara 28, bingwa mara ngapi? Si umeelewa baba? Ndio hicho tunachotaka sisi tarehe 30. Sasa asipotoa tarehe 30 haya mambo hayatafanyika. Na wao shasoma hiyo nyama kati. Ndio maana nikwambia hivi, tarehe 30 iwe mvua, iwe jua, iwe Bunju, iwe Arena, iwe hapa shamba la bibi, au iwe pale, au pale twende pale katika Lupaso. Lazima mtani tarehe 30 acheze.
Ndio mwalimu, mlikuwa mnahesabiwa michezo kwa maana ya KMC bwana wanaweza kudondosha pointi, ikaja Azam wanaweza kudondosha pointi, ikaja Simba Sports Club ambayo inatarajiwa kucheza, wakasema bwana michezo hiyo mitatu gepu la pointi labda lingeweza kufutwa, lakini tunaona viunzi hivi vyote viwili mmeshavivuka, mmebakisha Simba Sports Club ambayo mnatarajia kucheza naye. Kwa namna unavyoangalia ndo Yanga akamatiki kabisa, yani kwamba anaweza labda kumaliza ligi hii akawa unbeaten.
Nataka nikwambie kitu kimoja, yani msimu huu tumekwambia hivi, yani kuhusu ubingwa tushachukua. Sisi hapa tunalilia vitu viwili, unbeaten na kumpiga mtani basi. Na msimu huu nishakwambia, yani Yanga msimu huu, Yanga mzee baba nishakwambia ya soft makeup, pila soft makeup nani atuzuia? Kwa sababu mtu wa kwanza kumfunga katika msimu huu unajua ni mtani. Umeelewa? Kwa mtani ndo tarehe 30 namrudia tena. Yani kama anarudia tena mara pili. Kwa timu zote katika msimu huu hakuna ambaye atamcheka mwenzake. Na msimu huu nikwambia tofauti na msimu uliopita. Msimu huu sehemu zote ngumu tumeshinda. Tumepiga kule Manungu, tongea mwaka 99 sio kumfunga na pale Mtibwa pale Manungu. Tumempiga, tumepale pale Coast miaka 4 hatujawahi kumfunga. Azam unamwona huyu Azam miaka 4 mfululizo hatujawahi kumfunga nje ndani. Si umeelewa? Zile sehemu zote ngumu msimu huu tumeshinda. Kwa nini tusiwe bingwa? Yaani kwa sababu gani za kisayansi anasema Yanga asiwe bingwa? Si umeelewa? Kwa Yanga bingwa msimu huu ashakuwa bingwa. Lakini ndio tunasema tu muda TFF kitu kimoja ambacho watu watusumbua msimu huu ni muda tu. Tupe tarehe 30 au tupe mwezi wa 6. Lakini nataka 30 kwa sababu utakuwa ni nzuri. Kwa sababu itafika tarehe 1 Mei siku ya wafanyakazi. Sisi wafanyakazi wote tutembeze ile kombe watu walione, si umeelewa mzee baba? Kwa tunataka ni hivyo. Kwa msimu huu sisi hatutafungwa na timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo tushakubaliana wote. Yaani viongozi, mashabiki na wachezaji. Yaani msimu huu hatufungwi na timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara. Labda tufungwe na Mahakama Kuu au Umoja wa Mataifa ndio atufunge. Lakini hizi timu ndogo ndogo hizi. Sijui Namungo, sijui Simba, sijui Azam, hizi timu ndogo ndogo hizi. Hizi tunapiga nje, tunapiga huku, tunapiga huku, tunapiga huku, tunapiga huku. Nje ndani. Yaani msimu huu.
Ndio hii maana yake. Tunataka tuwachakaze kila mmoja, hakuna kumcheka mwenzake.
Ndio.
Leo Azam anamcheka Simba. Simba anamcheka Azam? Amcheki kwa sababu Simba tunampiga kwa jamii, Azam ndani nje ndani.
Hivi nataka unisimulie raha ya kukaa kileleni, maanake nyinyi bwana, kama wanasema wenyewe kama unataka ujue raha kileleni waulize Yanga. Nimekutana na mwana Yanga, raha gani ya kukaa kileleni?
Yaani hakuna.
Kileleni kuna raha gani wewe? Kileleni raha bwana.
Brother, nakwambia hivi, kama hujawahi kufika kileleni, hebu nenda kuna mlima Kilimanjaro. Kama hujawahi kufika kileleni, uliza mashabiki wa Yanga. Nakwambia kukaa kileleni ni raha kuliko hata kufanya mapenzi. Brother, kukaa kileleni ni raha kuliko hata kufanya mapenzi. Wewe unajua mapenzi wewe?
Kileleni kukoje?
Yaani wewe si pepo dunia yote yako. Yaani kila kitu huku mzee baba. Yaani kote misimu, chipsi, mibaga, sijui wanawake, vyote vikako ndo raha ya kileleni mzee baba. Yaani ukiniambia mimi msimu huu kati ya pepo na kileleni, mimi nachagua kileleni, naacha pepo.
Unachagua?
Kati ya pepo na kileleni msimu huu, mimi naacha pepo, nachagua kileleni.
Ndio. Tuwazungumzie kidogo watani zako Simba Sports Club kesho kutwa Jumapili, siku ya Pasaka. Wakristo wanaita Passover, kwamba watakuwa wanacheza mchezo wao wa kimataifa hatua ya robo fainali. Wanasema mara ya mwisho nyinyi kucheza robo fainali ni miaka 35 iliyopita. Vipi ukimwangalia manake mwenzenu amekuwa na tamaduni, kacheza fainali mbili katika kombe la klabu bingwa, lakini kesho anacheza shirikisho. Vipi ukiangalia atatoboa mbele ya Orlando Pirates?
Jambo moja kwanza lazima tuweke historia sawa. Unajua historia inapenda kupotoshwa eh? Historia imeweka sawa. Yanga mara mwisho kucheza hatua kama hiyo ni mwaka 2016. 16 timu zikopo 8, makundi mawili. Yanga ilikuwa na TP Mazembe, alikuwa na Medeama katika kundi ile, ndio unakumbuka makundi mawili.
Medeama ndio.
Unakumbuka zilikuwa timu makundi haya mawili. Timu zikiwa 8 maana yake ni nini? Ni robo. Yaani timu zikiwa 8 ni robo. Umeelewa? Kwa mara mwisho Yanga kucheza robo finali mwaka 2016. Simba hajawahi kushiriki likombe. Yaani kwa takwimu ambazo zipo za CAF, sio mimi za CAF. Simba kombe hili hajawahi kucheza shirikisho. Kuna upoteshaji ambao unaendelea, na lazima tuweke sawa. Mwaka 93 Simba anacheza ili kombe la anaitwa kombe la CAF Cup kama unakumbuka.
Kombe la washindi.
Likopo inaitwa kombe la Biola. Na sisi tulikuwa mdogo sana. Sisi ambao tulikuwa wakubwa tunafahamu kwa kombe la Biola. Tajiri mmoja kutoka Nigeria. CAF alikuwa na makombe matatu msimu ule. Yule mfanyabiashara alienda kuomba CAF akaanzisha ile kombe inaitwa kombe la Biola kama unakumbuka, inaitwa CAF Cup. Mwaka 93 zamani kwa una Zanzibar kwa hawajapewa ruhusa ya kushiriki mashindano yale ya kabingwa na shirikisho. Kuachia kombe inaitwa Muungano kama nakumbuka. Timu tatu huku, timu tatu kule. Wakichapa kombe la Muungano, bingwa anaenda klabu bingwa. Na zamani kwa kombe ile mwaka 93 kombe kunaitwa FAT, kombe la Nyerere kama nakumbuka, tuna Nyerere. Sasa hivi ambao ni shirikisho. Umeelewa? Kombe ambalo la Nyerere Cup ndio kwa anaenda kombe la shirikisho. Umeelewa? Afu na kombe la tatu. Mwaka 93 bingwa wa kombe la Muungano alikuwa ni Malindi. Kombe ambalo alikuwa la Fati alikuwepo ni Pamba ya Mwanza. Umeelewa? Simba alikuwa ni mshindi wa pili katika kombe la Muungano. Kwa bingwa ambaye enda kabingwa alienda Malindi, kombe la shirikisho alienda Pamba. Simba alienda kombe la Biola ambayo inaitwa CAF Cup. Nenda katika website ya CAF utaiona, si ndio? Kwa Simba timu zena hizi tatu. Simba kucheza shirikisho ndio kwambia mwaka 93 ambacho na Abidjan hapa. Umenipata? Bingwa alikuwa ni AS Abidjan, kombe hilo ambao inaitwa kombe la Biola, si ndio? Lakini bingwa ambao kwa bingwa kipindi kile ambao alikuwa ni Zamalek baada ya kumpiga Asante Kotoko goli 2-1. Umeelewa? Na bingwa ambao alikuwa katika kipindi kile shirikisho alikuwa ni Al Ahly baada ya kupiga timu ya Cameroon, jina lake nimeshaisahau, si ndio? Baada ya kumpiga kwa penalti. Kwa baada pale mwaka 93 ile akacheza na bingwa wa shirikisho, wakacheza kitu kinaitwa Super Cup. Bingwa ambaye alikuwa ni Zamalek akacheza na Al Ahly ya Misri. Wote hao Super Cup na bingwa kwa Al Ahly. Niulize, kwa nini AS Abidjan kucheza final Super Cup?
Kwa nini Stella hakucheza final Super Cup?
Kwa nini hakucheza? Kwa sababu ile kombe lilikuwa la tatu. Yaani kombe lilikuwa halina hadhi katika kafu. Ndio kombe lilikuwa ndio ile mwaka 93 Babiola akakamatwa kwa ufisadi kule nchini Nigeria. Kwa ni bilionea kwa nchini Nigeria. Kamtafuta akamwona. Baada ya kufilisiwa akafungwa gerezani. Kombe ile likafutwa. Mwaka 94 ndio kata makombe mawili. Kombe la shirikisho na kabla kombe ile likafutwa. Kwa hawa sisi kitaalamu mwalimu tunaita defense mechanism. Hawa wanajilinda, wanakuambia kombe la shirikisho. Lakini waambie waje na data. Kwa nini AS Abidjan kucheza Super Cup? Na Zamalek, kwa nini kucheza? Kwa nini acheza Al Ahly akacheza na nani? Na Zamalek Super Cup. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza kushiriki, hawajui. Kwa ndio mara ya kwanza, maana tunaona ladha hiyo. Sisi tushashiriki sana mwaka 79, mwaka 80, mwaka 2010 tushashiriki sana haya makombe. Kwa sisi ndio timu ya kwanza kwa shiriki haya makombe, ndio timu kubwa.
Sasa wanashiriki kwa mara ya kwanza, lakini tunataka tufahamu sasa kwa namna ambavyo wanaitazama Simba Sports imecheza katika hatua yake ya makundi katika kombe la shirikisho, wanaenda kukutana na timu kutoka South Africa, Orlando Pirates. Vipi?
Nasema hivi, yani msimu huu hapa ndio uwezo wao. Yani kikosi chao kile kisajili kwa ajili ya Robo finali, hawana wazi ya kucheza nusu finali, hawana hadhi hiyo. Ndio kosi chao kile cha kidogo kidogo. Si umeelewa? Yaani hapa shirikisho hapa wanatolewa. Chukua maneno yangu hapa, wanatolewa. Baada ya kutolewa katika shirikisho ndo watajua sasa ligi kuu Tanzania bara ina pesa kiasi gani. Umeelewa? Kombe la FA ina thamani kiasi gani? Baada ya kutolewa. Sasa hivi hawana uchungu. Wana defense mechanism, wanajificha kuna kichaka fulani hivi. Baada ya Jumapili unitafute, baada ya Jumapili, baada ya tarehe 27 unitafute. Kama utaona mtaani.
Lakini mpaka hatua hii, Watachapana kwa nini?
Watachapana, watachapana pale. Watachapana kwa sababu watakuwa wamepoteza kote.
Kwa nini?
Ingawa jamii amepoteza, atapoteza FA, atapoteza ligi kuu na shirikisho atakuwa amepoteza. Watachapana. Wakichapana waambie mgambo wapo, FFU wapo, wanajeshi wapo, watatuliza hiyo ghasia. Wasichapane msimu huu. Kadugula alisemaje? Asipokuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara afanyaje? Wamue. Si wamue?
Amesema katika hii kama inahitajika kutolewa mtu ili Simba ishinde kombe la shirikisho barani Afrika, basi atolewe yeye.
Au na ligi kuu. Si ndivyo alisema, alianza ligi kuu kwanza.
Hiyo sijasikia mimi, lakini mimi nimesikia shirikisho.
Sasa unamshauri vipi mzee? Kwa sababu Kaduguda ndio ni mzee wangu. Tunakaa naye kule Mbande rafiki yangu, si ndio?
Mshauri.
Kaduguda Yule ni mzee mwenzangu, ni mwalimu mwenzangu.
Mwalimu na busara. Kuliko mimi, mshauri.
Kaduguda, mzee wangu nakupenda sana. Si ndio? Hizi timu nitakuja Kwa sababu mara ya kwanza walivyosema tu bwana mezamini chapati, walimchapa Gongo la Mboto kule.
Nini?
Tulikuwa na kaya Gongo la Mboto, walimchapa kipindi kile, sema mimi Simba nimenunua shilingi 6,000, nataka 6,000 yangu. Wana Simba wakamchapa. Na msimu huu kwa sababu wamaanisha hivyo wanataka auliwe ile iwe bingwa. Wasije wakamua kweli. Kwa sababu ubingwa hawezi kuchukua. Yaani ubingwa wa kisayansi na kitakwimu hawezi kuchukua. Lakini wanaweza kamuua ili kukamisha ile azima. Atunze maneno.
VAR inatumika kesho kutwa hapo kwa mara ya kwanza. Simba wanasema wameweka rekodi kwa maana ya kucheza saa 4 usiku. Lakini kesho tena wanaweka rekodi ya kucheza na VAR. Vipi wewe unasemaje?
Anasema hivi, mara ya mwisho kama nakumbuka katika Simba Day. Mo Dewji alipoteza simu mbili. Au mnakumbuka mshasahau? Na akatangaza mtu ambaye apata simu mbili, simu zake mbili zile hawezi fanya kumsaidia, si ndio? Kuwa kuna desturi ya kuibiwa vitu. Naongea na TFF, naongea na serikali, naongea na askari nchi hii. VAR zinakuja. Usiweke mazingira kwa mtu asha kuibiwa katika mazingira ya Simba, tena kiongozi mkubwa. Kwa VAR zisiibiwe. Zikiibiwa tu watatusaidia. Kwa sababu wao wana ushahidi kuwa maana yake washa kufanya vitendo kama hivyo.
Watu waiba na kina nani? Kuna usalama.
Kwani Mo alimwibia nani? Mo mpaka akatangaza kuna Instagram na Twitter, bwana nimeibiwa simu zangu mbili za msaidizi wangu. Wana katika Simba Day, si ndio? Kwa maneno kama tamasha Simba Day maana yake si waliba wenyewe.